Haya ndugu zangu, anaonekana kwa picha ndogo hapo ni Mangwelele, ni Profesa Mangwelele, mkufunzi mkuu wa taifa. Tunaendelea na haya masomo yahusianayo na mchezo wetu huu wa draft, na leo tunaendelea na somo la meja, lakini ningependa kuzungumzia mchezo mmoja ambao ulitamba sana miaka ya nyuma na mpaka sasa hivi kuna watu wengi sana wanawashinda, kuna watu wengi sana wanawashinda. Ni huu hapa wa kwanza hapa, huyu akija hapa unaweka hapa. Hivi vyumba vilitesa watu wengi sana, vilitesa watu wengi sana. Kwa hivyo vilitesa watu wengi. Huyu akija hapa unaweka hapa, unaona bana. Huyu akija hapa unaweka hapo. Sasa hapo kuna kucheza hii ambayo unatakiwa usitue hapo, tutaiangalia. Kuna kustua hapa pia tutaiangalia, na kuna kucheza hapa, zote hizi tutaziangalia. Ila kwa sasa napenda tuangalie hii ambayo mtu anaweza akacheza hapa pia tutaiangalia. Kwa sasa hivi napenda tucheze hii hapa. Kwa mtu anacheza hii, anakuja hapa, anashika hii, anashika hii, anakuja hapa, anakuja, akija hapa, anakuja, anapiga hapa, anapiga huku juu. Sasa na yeye anaweza akapiga hapa au akashika hii. Tuanze na hii hapa ambayo unaweka juu. Unapoweka juu sasa ndo anapiga hapa, unakula unakula, naye anapiga hapa, unakula unakula, anacheza hii hapa, anaanza hii, anashika hapa nyuma, anacheza hii. Sasa huyu ana option, anaweza akaweka hii au akastua. Akistua unaenda, akienda hapa unapiga, kila unakula, akienda hapa usiende huku, kwa maana huku mazingira yako yatakuwa magumu, kuna uwezekano mkubwa wa kufungwa. Kwa sasa hapo unatakiwa kufanya ni kwenda huku, naye akienda unaingia, akienda huku unaistua ikete, akikimbiza unaipiga, akila unakula, akila hii unarudisha kingi hapa, tayari ushakuwa ushajiandaa kwa sare hapo. Na maana yeye akisema apige first king, abwage kingi hapo ule mbili, sina unakula tu sare, haina kitu. Akisema yale hapa, unaweka tu hapa, lakini unapiga hizi mbili sare, wakati udugu na hapa hawezi kuishia hapo, utajiacha, utarudisha kingi huku, utamfunga yeye, utarudisha kingi hapa, kila hapa utakula hizi mbili, hii nayo itakuwa goli. Umeona, hii itakuwa goli. Sasa hapa anatakiwa kufanya yeye, utaingia huku, aidha ni kuomba sasa kwa hata huku haruhusiwi kurudi, utampa hii, akila utampa hapa, utairudisha huku kingi, utakula hapa ile yale yale goli. Umeona? Sasa hapa turudi mpaka hapa ambako huyu kaenda, huyu kaingia. Huyu akiamua kurahisisha pia anaweza akapiga hapa, ukaingia hapa, ukala dimension, ukapiga hapa, ukala hapa, akala hizi mbili. Wakati unakula hii, huyu naye akala hizi, iko meja sare tayari hapo. Hayo ni baadhi ya mabadiliko ya mchezo huo. Ehe, turudi mpaka hapa ambapo huyu ulisema ukicheza hivi, huyu akipaki akienda hapa, sio lazima huyu astue, huyu anaweza akacheza hii, ndio unastua sasa. Kistua anacheza hii, unakula unakula, anapaki, unacheza hii, anastua, unaenda, anacheza hii, unaenda, anacheza hii. Hapa akiamua kupiga fusingi ipo, lakini inakuwa ni hasara kwa sababu atapiga hapa, ukila anaenda, ukila hapa anaingia, ukila hapa, kwa sababu haruhusiwi kula kitu kwa amenyanyua. Kwa hiyo hapa anatakiwa ale aishie center ambako unacheza hii. Wewe unachukua kingi yako unasaga tu. Sasa kucheza hii ni sare, kwa sababu utasaga, atapaki, utacheza huku, atatoa hii hapo. Na lazima atupe mbili hapa apate kupita. Hiyo inakuwa ni sare. Lakini hapa akisema cheze na hii, hii itakuwa goli, sababu utazuga step moja, akienda hapa utaenda tena hapa, akienda hapa utaishia nusu, akienda hapo utapita, itakuwa goli. Kwa hiyo kitendo cha kutoka na hii ni kosa, anatakiwa atoke na hii.
Mpaka hapa ambako huyu mwenye bluu alipiga force ndio katika mazingira, lakini sio lazima apige force, anaweza kaenda hapa kwanza akamsikilizia anafanyaje. Iwapo kama huyu wa njano ataingia katikati hapo, ina maana hii sasa hivi atapiga force ambayo itakuwa ni ya goli. Unamtema kwanza hii, akila ndo anapiga force king, alafu unaingia akila mbili hizi, unakula hizi tatu kwanza, alafu anakula hapa, unakula mbili mpaka hapa, unakuwa umezishikilia kete zote hizo, kete zote ulizoshikilia hapo, ina maana tena bao limeisha, hata kitema popote limeisha. Kwa hiyo kosa limefanyika wapi? Kosa limefanyika hapa, wakati huyu anaenda, huyu alivyoenda hapa, huyu hakutakiwa kuingia ndani, alitakiwa kufanya ni kwenda juu, ambapo huyu akila, huyu naye anaenda hapa, huyu anaishia center line, bado anakuwa tayari sare, lakini sare yake hutakiwi kuishia nusu, bado ile force king ipo, atakupiga vile vile, atakupiga hapa, atarudisha huku, utakula hapa, atakula hizi, utakula hapa, atakula hizi mpaka hapa, itakuwa goli. Kwa hiyo hapa sare yake utakiwi kufanyaje? Utakiwi mwenye njano kuishia hapa, ni kosa. Badala yake unaweza kwenda hata mwisho au nusu, inakubalika. Umeona? Hata kwenda mwisho sawa, inakubalika, hutafungwa. Hiyo ni baadhi ya step za huo mchezo. Sasa turudi mpaka hapa, mpaka wapi? Mpaka hapa ambapo huyu kacheza, huyu kacheza. Unakumbuka, kumbuka huu mchezo ulipoanzia, usije ukasahau ulipoanzia kwamba umeanza hapa, huyu akakata, ukila anakula, ukija anakuja, ukienda anakuja, ukienda hapa tukasema unashika hapa, ukienda huko unashika hii, ukienda hapa unashika hapa, ukienda hapa unashika hapa, ukienda hapa unashika hapa. Tukasema huyu anapiga juu. Mchezo tunataka kuangalia ni huu wa kuchukua kete hii kuiweka hapa. Tuliangalia step karibia nyingi kama sio zote. Tukirudisha hii sasa, tuangalie step hii anayopiga hapa. Kwa huyo anayepiga hapa, naona alikuwa upige hapa. Na huyu akipaki, unachukua unaweka hapa, anapiga, unachukua unaweka hapa, anapaki, unachukua unaweka hapa, anacheza hii, unachukua unaweka hapa, anacheza hii, anapaki, unastua, anaenda hapa, akienda hapa, anapiga, anaenda hapa, unachukua kete hii unaweka hapa. Umeona? Sasa hapo mwenye bluu sasa, mwenye bluu akisema haingie ndani, naye anafungwa, unamtema, unampiga, unaenda. Huu mtego umejificha, lakini ni mtego tayari ushategwa hapa. Naona baba mtu anakula hizi kete zote hizi, anaishia hapa, bao limeisha. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vinavyotegwa katika hii michezo. Hizi ni samba ambazo zilitamba sana miaka ya nyuma, zilitamba sana miaka ya nyuma hizi, na ingawa mpaka sasa hivi bado wachezaji wengi pia wanateseka, wachezaji wengi wanateseka. Sasa unatakiwa kufanya, akienda hapo usiingie ndani, ukiingia ndani si ndio goli? Wewe hapo unatakiwa ni kwa pembeni, ukienda pembeni yule naye anaenda, akienda unaenda hapa, naye anaingia. Sasa kumbuka, ukiishia hapa nusu, step zile zile zinarudia, anakutema, ukila anakupiga hii, ukila anarudi hapa, ukila hapa anaingia huku, kwa step ni zile zile, atakula zote, ataishia hapa. Umeona? Sasa hapo turudi mpaka hapa. Kwa huyu anachotakiwa kufanya, ilazimishe hii kwanza iende pembeni, ilazimishe iende pembeni. Ikishaenda pembeni, chukua sasa kingi yako hii, chukua kingi yako sasa, uje kuitishia kuila ile inaning'inia. Kwa maana hata ukija kuchukua kingi ukishika hapa sawa, ukisema uje ushike hapa pia sawa, lakini pendelea kete kuiomba katika mazingira ya huku. Kwa mpaka hapo tunakuwa na mazingira ya sare tena. Sasa turudi mpaka wapi? Turudi mpaka kwanza, Tuendelee mpaka hapa. Wakati ukapiga na ukapiga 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 ukacheza hii ukacheza huyu. Kwa nini huyu alikata? Alikata kwa sababu ukishika hii ukiwekewa hapa utokezi ball imeisha, ball imeisha kabisa. Kwa hiyo ndio maana huyu weka hii, huyu akabidi apige hapa. Sasa turudi mpaka mwanzo hapa wa huu mchezo. Kwa nini nimeanza na somo hili? Nimeanza somo hili kwa sababu michezo ya draft huwa inapea mbili mbili. Nikisema inapea mbili mbili, kwa maana huyu sasa badala ya kuweka hii kumbabaisha mtu utakuta anaweka hii. Sasa wewe ukiweka hii akiweka hii, ukiweka hii akiweka hii, ukiweka hii anaweka hii. Wewe kwa usiyefahamu unaweza ukafikiri kwamba mchezo ni ule ule, kumbe kuna tofauti. Kuna tofauti. Tofauti ilianzia hapa, badala ya kuweka hii mnaona mtu akaweka hii. Kwa hiyo ni tofauti ambaye ukisema uifuatishe hivyo hivyo, baadaye unaweza kusikia unapata madhara na usijue pa kutokea. Ukiona mtu kacheza hivyo, unatakiwa kufanya ni kupiga hapa, ale ale, huyu ajiachi, ule hapa, huyu ale hapa, apokee ale hapa. Pia hawezi kustua, utamwekea hii. Ndio maana kila ukila hapa tayari kuna force king hapa, na akisema aogope force king kimpiga hizi kuna mbili goli. Kwa hiyo hapa hatakiwi kuwahi kula, anatakiwa aanze kushika hii, ndipo ucheze hii, astue, uweke hii, ale ule, acheze hivi, uanze kustua, ale hapa, ule ule, afu ashike huku. Yaani maana hii anakuwa kete amezipunguza tayari sare mpaka hapa, sababu atapiga, mtapishana tu, inakuwa sare tayari. Haya, turudi mpaka hapa, turudi mpaka hapa. Kwa nini nimesema mimi mchezo huu na ule unafanana? Anayefananisha sasa ule mchezo ambaye huyu atapiga hapa na atapiga. Ukisema uweke hii, mtu anapiga hapa, na maana hii unaishi mazingira magumu, mpaka hapo inakuwa limekwisha. Hata useme usitue hapa, anapokea tu, haina kitu. Ukisema uteme hapa uweke hapa na kustua tu, ukiingia una force king, ball imeisha. Umeona? Yaani unakuwa huna pa kukimbilia. Kwa hiyo hapo inakuwa mazingira tayari magumu. Turudi mpaka hapa. Kwa hiyo hapo mazingira mpaka hapa yanakuwa magumu tayari, hawezi kujitetea. Hata kusema hapaki unapiga hapa. Hata kusema hapaki, huyu ndo anatakiwa apige hapa, imeisha. Huyu ndo anapiga ball imeisha, hataki kupaki. Kwa hiyo sasa kusema upige huku, anakupiga hapa goli. Ukisema upige hizi mbili, yeye anaenda tu hapa. Ukisema ushike hapa, anakushikia hapa, ana hapo anaenda tu. Hapa anaenda, akienda inaogopesha hii ambayo ukipiga hizi mbili hizi, akienda hapa anachelewa, ukistua hapa kama anawahi, ukienda hapa anaenda, ukienda hapa anaenda. Okay, unazuia hapa tu, kwa sababu akipiga hii unaenda hapa, akienda huku unaingia huku, akienda huku unakula hii goli kitu tatu. Sawa. Kwa utakuzuia hapa, akisema akate, imeisha. Usianze kuingia, unaanza kwenda na hii, inakuwa goli kitu tatu.
Kwa hiyo kote anakuwa na mazingira magumu. Magoli sometimes yanakuwa magumu sana, yanahitaji mafikirio mengi. Sasa huyu anayepiga hapa, wewe ukifananisha kwa kuweka hii, tumesema kwamba mtu akipiga hapa inakuwa goli. Sasa kwa mwingine anapiga hapa, huyu naye vile anapiga hapa, ambapo kucheza hapa ndio ile ile anapiga tu hapa. Hii sasa kusema upaki, anapiga tu hapa. Kusema subiri subiri huku anakushikia hapa, basi imeisha. Baadaye anaenda anajiachia tu hapo, bao inakuwa lichezeke. Sasa hapa kusema upige hizi mbili, mtu anaenda tu, ukienda anaenda, ukienda yeye anaenda tu. Ukisema weke hii, anaingia tu hapa, hamna mtego wote, inakuwa goli. Kwa wengi wanatema hapa, afu anaweka, kwa sababu huwezi kuweka hii, si ataondoa, lazima uteme nyingine, goli kete nyingi, afu anaweka hii. Sasa kuweka hiyo, huyu anachotakiwa kufanya anazuia. Akizuia hapa hapo huwezi kuingia. Sasa ataweka hii, ukila ataingia, atatema kwanza hapa, afu ataingia hapa, inakuwa goli. Kwa sababu utakula hizi, atakula mbili, na maana hiyo imeisha. Ehe, tukirudi hapa, na maana wewe utapoweka hii, huyu mtu anayecheza hii, wewe unaweka hapa. Akiweka hapa pia vile imeisha. Unatakiwa kufanya unaingia meja. Akisema sio, unaweka hapa, akila unapiga, unaingia huko, yale yale, goli imeisha. Ina maana huyu anaweka paki juu, imeisha moja kwa moja, hamna sare. Sababu hataki kucheza hii, unampiga hapa. Kila huko unakula mbili. Hapa hawezi kuvuka, utamtengua hapa, utakula hii. Bao litakuwa limesimama. Turudi mpaka hapa. Utapo aweka hiyo, ukimtengua hapa, kila huku yale yale unapiga kwa huku goli. Wewe utapoingia hapa, hata akiweka huku unampiga hapa. Kila huku unampiga hapa goli. Kwa hiyo kwa namna yote hapo inakuwa goli. Isipokuwa huyu sasa anatakiwa kufanya ili atoe sare. Atakufanya ili atoe sare, anatakiwa ashike kwa hapa ilipo, anatakiwa ashike hii. Hiyo ndo sare. Kwa sababu huwezi kuingia huku, si atakutema hapa, atajiacha, atakula hapa, atakula, atakula hapa. Ukila hapa kiamua anaweza karakati sare. Au ataka la meja hiyo kwa center line. Sare inakuwa. Nifuatilie kwa ukaribu hapo, maana hivi vipengele hivi ndio vinavyosumbua hivi. Ndio maana nimeamua kuonyesha vipengele vingi kwa sehemu moja ili watu wanifuatilie sana, wasiweze kuteseka. Kwa hiyo tukasema anacheza hii, unaweka hii. Akiweka hapa limeisha, unaingia center. Kisha ile sare yake anatakiwa aweke hapa. Hapo sasa huyu hawezi kuingia huku. Sio utamtupa hapa. Kwa hiyo anatakiwa kufanya ingia huku. Anapoingia huku hawezi kula hapa. Utakaa hapa, akila utatema yatatokea yale yale. Kwa hiyo huyu anafanya huyu anapaki. Akipaki huyu sasa anaenda. Akienda bado huyu hawezi kula hapa. Sababu kila safari unaweka hapa, akila unamtufungia hapa, unaenda hapa. Hii siwezi kucheza, utakula. Na kucheza hiyo unaingia hapa. Akicheza hapa unaiomba. Akicheza hii unaishia hapa. Akicheza hii unaishia tena hapa. Akicheza hii unaishia hapa. Lazima aingie, unaingia hapa, limeisha. Kwa hiyo akimbiza sasa unaweka hapa. Hapa tunastua, limeisha vile vile. Ehe, turudi mpaka hapa ambako huyu aliomba. Ndio kosa lake la mwisho alifanya. Badala yake anatakiwa ashike hii. Ukishika hiyo ni sare sasa hapa ya moja kwa moja. Ambayo huyu sasa mwenye kingi ya njano akisema aende hapa. Hapa sasa hivi unakula. Hapa akichanganya ina kitu unakula tu moja mwacha mbili, baadaye unakula hii sare tayari hapo hapo. Na ukisema double stroke, ukisema aweke kingi hapa afu abwage, hii ina tofauti na ile.
Sababu hii hawezi tena kuingia huku kupata nyonga. Kwa hiyo inabidi aingie huku. Sasa anapoingia huko, wewe hatua ya kwanza unachukua unaweka hapa. Sasa yeye atachukua hii labda ashike mazingira haya ambayo wewe utachukua hii utaweka hapa. Tayari umewahi kumtoa, hawezi kujitetea. Sasa huyu utaweka hapa, akila utabwaga hapa. Step yake nzuri anatakiwa azuge kwanza, asiingie kingi, ili wewe ukitikisika hawezi kuipata step hii. Sasa hapo unahitaji umakini. Ukisema uende si goli anakushika hapa, inakuwa goli. Na ukisema mpaki pia goli, ataweza akacheza kete au akazuga tu. Unatakiwa kufanya hapo, ushike hapa. Ukishika hapo, akiendelea kubaki mtaa huu unampiga, alafu unaweka hapo tayari kwa kumtoa hapa ili uingie kingi, tayari unaishi salama hapo, unakuwa unaishi salama. Na akisema aje huku, ukisema uende sitakupiga hapa. Kwa hiyo unamtupa vile vile, alafu unaweka hapa tayari kwa ajili ya kumtoa hapa uingie kingine. Kwa hiyo tufanya labda atazuia ambayo utaenda. Kwa hiyo hata akienda kingi hamna madhara. Hiyo ni sare. Sema hii sare ni ngumu kiasi kwamba hata mabingwa wengi wanashindwa kuitoa hii sare. Turudi mpaka hapa ambapo tulisema huyu anacheza hii, wewe unaweka hii. Na kipaki tusema goli unaingia huko, sare yake tukasema acheze hii. Lakini tukirudi mpaka hapa, huyu anavoweka hii tu, pia hapa kuna sare nyingine ambayo unaweza ukashika ukaiweka hapa kete. Hii pia sare. Kwa maana huyu akiweka hii, hapa sasa unaomba ana step ya kucheza. Kwa maana akiingia huku kila aseme atupe hapa, step yake ipi? Step yake kuzuga hamna zaidi ya hii ambayo atakupisha uingie kingi huku. Kwa hiyo pia sare. Haya, wewe utaweka hii, akisema ale unakimbiza, atafanyaje? Anakosa step ya kucheza pia. Hapa kila wewe unakula vile vile, kila unakula tu. Huku siwezi kuingia, na kusema kupisha hapa, unasogeza tu. Lengo mteme hapa au ile kule naingia kingi. Kwa hiyo pia hiyo hii nayo vile vile ni sare. Hizi sare za kuzingatia ambazo ni ngumu kabisa. Hapo ndio ushaingia kwenye kopi. Hizi ndio njia za kuweza kunani, za kuweza kutoa sare. Sasa kwa kuwa nimeichambua step hizi zote hadi mwisho, nafikiri sasa hapa kitakachofuata hapa, kitakachofuata saa hizi ni step hii. Nafikiri sasa hizi ni step hii ambayo na yenyewe ina vipengele vingi, ina vipengele nyingi kidogo. Ambapo huyu akiweka hii unaweka hapa, anapiga, unakula, unakula, unachukua unaweka hapa, akiweka hapa, unapiga hapa, unarukia huko. Sasa hapo watu wanavizia nini? Wanavizia uweke hii, ndio mtego wao ulipo, kwamba akiweka hii unaweka hii hapo, unaishi kule mazingira magumu kidogo. Wengi wanajiona wanatema hapa, wanaweka hii, basi unawekewa tu hapa. Anaweka hii, unawekewa tu hapa. Mazingira yashakuwa mabovu, anafana kutema, anakupiga hizi mbili, unaishi vibaya, wewe ulishaisha. Turudi mpaka hapa. Nini ufanye ikifika hivi? Ikifika hivi unatakiwa kufanya tupa hii, alafu chukua hii weka hapa, ambaye yeye atapiga. Chukua hii weka hapa, weka huko, anatema, anapiga hizi mbili, anaweka hapa. Unaenda hapo, unatakiwa uwahi kutoka na hii. Anaistua, anaondoa, anakata, wewe unaenda zako kingi tu. Akistua unaipaki hii kwanza, maana na hii itaenda tu. Inakuwa sare hiyo, una kingi mbili. Lakini hapa mwingine anakata tu hapa, anakuacha usitue, anaingia hapa, hapa anaomba hii. Hata hivi inakuwa sare, wewe unaingia tu hapa, unakuwa unatengeneza mazingira ya kusaga hapa. Sasa hapa kuna kitu kimoja tu ambacho anakuvizia hapa, kwamba hapa wewe si unahisi kama Umetagetiwa sasa, ngoja nishike hii hapo, ndo atakutupa hii hapo, anaweka hapa. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kuzingatia peke yake hapo, nakuwa goli. Kwa hiyo hapo ukiona kacheza hivi, cha kufanya cha kuzuga nayo kete yako ni hii. Unaipeleka kete yako kama naenda, unaweza kumzuia tena hivyo hivyo, akivumilia na unaweza kuvumilia. Kwa hiyo mnakuwa mna dansi dansi hizo kete tatu kwa nne zinakuwa sare. Turudi mpaka hapa, turudi mpaka hapa, turudi mpaka hapa ambako tumesema anaweka hii, huyu anapiga hapa, huyu anaweka hii. Wengine hapa wanaweka hii, wanapiga ukiwa ukicheza hapa unacheza hii, ukicheza hii unaweka hii, ukizuia huko unaweka hii hapa, hii hapa kizuia kosa, utampiga hizi mbili afu utaweka hapa hapo, sitampiga mbili, imeisha hapo, anakuja kutumbua goli. Kwa hiyo michezo ina mitego mingi sana, kwa ndio maana watu wengi walikuwa wanafungwa hapa, baada yake anaweka hiyo hapo, na video ukate tu, hakuna namna. Akitoa unaenda, akienda unaenda, akienda unaingia hapa. Sasa yule anatakiwa kufanya hapa, apige tiktaka, afu apige hapa, ale ule ale ale mbili, hivyo hapo sare. Maana unaingia tu kingi, hii hata kila hii sawa, akisema ingie kingi huku sawa, ingie huku, hii unaweza kaiforce tu kama kaingia huku, akila hii ina maana zote anaweza kumtema kameja sare, hii mpaka hapa sare. Lakini usipopiga hii, usipopiga tiktaka, kingi huku huwezi kuingia, sio kingi itakufa hapa na huku siwezi kuingia, unaingia baadaye anatumbua, tutengeneza mazingira ya kushambulia. Na hii pia huwezi kucheza hii. Ukisema cheza hii, anakupiga hapa, ukila hapa anakupiga hapa, vyovyote unapoanza kula yeye anaingia hapa, ukila hapa ana hiari sasa apitie huku ale hizi goli, umeona, au anapoingia hapo kila hivi apitie huku ale zote pia goli, umeona. Kwa hivyo na vipengele vya kuzingatia katika mchezo huu, hivyo ni vipengele vya kuzingatia katika mchezo huu. Sababu hili somo ni refu, nafikiri tuishie hapa. Somo linalofuata tutaangalia step hii ambayo kwa upande wa blue kule ndo nzuri kudhibiti hii samba ya huku. Ili step nzuri ya kudhibiti ni hiyo ya kuweka hiyo. Sasa ili udhibiti vizuri unatakiwa ushike hiyo. Sasa huku tutaangalia step inayofuata sasa katika toleo jingine kwamba tutaangalia kustua hapa, ya kustua hapa na huyu anayeshika hapa. Ehe, hizo step zote tutaziangalia. Asanteni sana.